Mimi naitwa Audax Karurama, mwenyeji wa hapa hapa Mwanama. Na katika swala la usalama imeonekana kuna ujambazi na uhalifu wa aina mbalimbali, wengine wakitoka mtaa mwingine kuja huku na wakwetu kutoka huku kwenda huku na wengine ni humu humu. Lakini tumeliongelea kuwa kuanzia sasa watu tuweze kuweka ulinzi shirikishi. Na huo ulinzi shirikishi kuna watu ambao wameeleweka, wameshakuwa trained, wako 9, ili waweze kushirikiana na wenyeji tuweze kukomesha huu uhalifu. Tena katika hili tumeweza kufikiria kuweko mchango ambao utaweza kuchangia ili hawa watu waweze kupewa posho ili waweze kukidhi na kuweza kuendeleza hiyo kazi. Tena na wazazi tumekubaliana mambo ya kulindana, kuteteana katika mambo ya uhalifu yakomeshwe. Kama mtu akipatikana, sheria ichukue mkondo wake, au mtu afikie mahali sio kwa kusameheana kienyeji, bali kwa utaratibu ambao utakuwa umekubalika kwenye mtaa wetu. Na mambo mengine ni wale watu ambao wanakuja wajulikane, tuanzishe register kwenye mtaa, wenyeji wajulikane na kila mtu afahamike kuwa kuna mtu fulani na fulani, sio kienyeji mtu wanaingia wanahama wanakuja wanatoka bila kujulikana.
Mimi kwa jina naitwa Filipo Nguyai, ni mwenyekiti mstaafu wa mtaa wa Mwanama kama miaka 20 iliyopita.
Sawa, hebu tuambie swala la uhalifu limekuwaje katika mtaa wenu? Tumeona mmezungumzia sana kwenye kikao.
Swala la uhalifu kwenye mtaa wetu umekuwa ni kero kwa sababu vibaka wamekuwa wengi. Vibaka wamekuwa wengi, lakini tumekubaliana kwa sababu sisi ni wazazi, tulisema tuwaite wazazi pamoja na wale watoto ambao ni watukutu ili tukae nao, baadaye tuwaonye. Wamekataa, tuwapeleke sehemu ambayo inawastahili.
Leo tumepata nafasi ya kuunda kamati ya wazee ambao tumepata makatibu, tumepata na mwenyekiti na pia tumepata wawakilishi. Kama unavyojua wazee hawawezi kuzunguka zunguka kila mara. Kwa hiyo tumeunda wawakilishi ambao tutakuwa tunajadili mambo ambayo yanaleta ustawi wao, ikiwemo kama wakitokea wadau au kama kuna changamoto au tunaadhimisha siku za wazee. Vitu vyote ambavyo vinawanufaisha watawakilishwa na hiyo kamati na pia kutoa changamoto zao.
Rika Simanga Mole ni afisa mtendaji wa mtaa wa Mwanama. Nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kwa kweli kwa kipindi hiki ambacho tuna uongozi mpya, niko tayari kushirikiana kwa sababu ni watu wanaojituma, wanaojielewa, ni watu ambao hawajivuni, ukiwaita kwa muda wote mnashirikiana nao. Tuanze na swala la usafi kuhusu muonekano wa taka kwenye mtaa. Tumeshaweka mikakati kwamba kila Jumatano kabla filimbi haijapita, viongozi wangu wa mtaa watapita pamoja na kamati ya mtaa iliyochaguliwa na ile kamati ya afya, watakuwa wakihamasisha watu kwamba wasimwage taka chini, kila mmoja aweke taka kwenye mifuko kwa ajili ya kuondoa taka kusambaa ovyo kwenye mtaa wetu.
Vipi upande wa ulinzi na usalama? Wewe ni mtendaji pia.
Kwenye masuala ya ulinzi na usalama tumeshaweka mikakati hasa katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya kwamba kuna vijana ambao tayari tumeshaweka na wameshaanza ulinzi kuhakikisha kwamba mtaa wetu unakuwa na usalama na ulinzi masaa yote, wananchi watalindwa pamoja na mali zao. Tutashirikiana pamoja na OCS wa kituo cha Olorieni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama muda wote.
Kumekuwa na changamoto pia ya baadhi ya wananchi kuwaficha watoto wao ambao wanafanya matukio ya uhalifu. Wito wako ni upi?
Wito wangu kama kiongozi wao, mwananchi yote na hata leo kwenye mkutano ambao umekuwepo siku ya leo, ahakikishe kwamba kama mtoto wake anajua kwamba anashughulika na masuala ya uhalifu, aidha uvutaji wa bangi, kunywa pombe labda muda wa kazi kuanzia asubuhi, wasifiche. Tukibaini kwamba ni mtoto wa fulani, atupe ushirikiano, tutampeleka kwenye vyombo vinavyohusika na sheria itachukua mkondo wake.
Kwa jina anaitwa Jonas Daudi Molel, ni katibu wa CCM wa kata hii ya Olorieni. Kwanza kabisa tunachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba hawa viongozi ambao tumewapata hivi karibuni tunakuwa karibu nao kuwafuatilia kwamba je, wanatimiza yale matakwa ya wananchi waliowachagua. Hilo ni moja. Lakini la pili, Tunajaribu pia kusikiliza yale ambayo wanakuwa nayo, yale mapungufu ambayo wanayaona wao. Kwa hiyo sisi kama chama tunapushi hayo mambo katika ngazi zinazohusika. Kwa mfano tuna madiwani, lakini pia tuna mkuu wetu wa wilaya, lakini tuna viongozi wa chama kwa ngazi ya wilaya. Ni wajibu wangu mimi kulipeleka jambo hili kwamba tuna kero ya namna hii, tunaomba uongozi au ngazi inayofuata tusaidie katika hilo.
Mmezungumza kuhusiana na kero ya uhalifu katika eneo hili, ikionekana pia ni changamoto kwa wananchi.
Ndio. Kweli.
Nini ambacho kinafanyika?
Kinachofanyika sasa ni kwamba tumekubaliana. Kwanza mimi binafsi nilitamka katika kikao hiki kwamba wanaoharibu ni sisi wenyewe wazazi. Kwamba kuna tabia ya wazazi, mtoto wako anapokamatwa kwa jambo fulani, wewe tayari unapeleka tuhuma au lawama kwa mwenyekiti kwamba hamtendei haki mtoto. Lakini tukaomba kwamba tuwahamasishe wazazi kwamba hebu tusimame na watoto wetu, tusibebe wahalifu. Hata kama mtoto ni wa kwako lakini amekuwa mhalifu, atakuja kukuibia hata wewe mzazi baada ya kumaliza kule kwa majirani. Kwa hiyo hilo tumelisimamia sana na ndilo ambalo tutaendelea kulifuatilia kwa karibu zaidi. Kwanza wito wangu kwa wananchi, nahitaji mshikamano kwa mtaa huu wa Mwanama na kwa kata nzima ya Olorieni. Mshikamano, kuheshimiana, lakini tuwawezeshe hao ambao tayari wameshawachagua.
Mimi ni mwenyekiti Godfrey Joseph Mkandara au kwa jina maarufu naitwa Kiza. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa Mwanama. Niliona niite wazee ili tuongee kuhusu mtaa, na kuongea kuhusu mtaa ina maana wanajua mengi, ili wakinielekeza wanipe rungu nifanye vitu vinavyostahili katika mtaa. Kwa hiyo nimevipokea na wamenikubali. Kwa hiyo naenda kuvifanya. Kwanza naanza mkutano kwa sababu agenda ilikuwa ni nzuri, vijana wanaharibika. Kwa hiyo nimeona kwanza niitishe mkutano wa vijana. Nikiitisha mkutano wa vijana, niitishe watu wanauza pombe madukani. Alafu nikishaongea na vijana, nikishaongea na hao wanauza pombe madukani, niweze kuitisha mkutano mkubwa wa watu wote. Huo mkutano mkuu ndio utajenga hizi vikao vyote vya wazee waone naweza kutimiza walioniambia. Naamua kuunda kamati za ulinzi ambazo zinaweza kutusaidia kuweka ulinzi na usalama katika mtaa wetu. Mojawapo tumeamua tuajiri vijana na kuweza kuwalipa wazee wamepitisha, tuweze kupata hela kutokana na kaya elfu elfu madukani elfu tatu tatu. Tukiweza kuzichukua hizo tutaweza kuwa na ulinzi, wakanipa hiyo niweze kusimamia hilo.
Unadhani hili linaweza likakomesha kwa kiasi gani swala la uhalifu?
Mimi najua linaweza kukomesha kwa sababu kishakaa na wazee, watoto wanatoka kwenye hizi nyumba zetu. Wakishakubali, kwa sababu unaweza kumkamata mtoto wa mtu wakasema huyu sio mwizi, unampeleka kituoni, wanamrudisha wakilalamika mwenyekiti ametenda yasiyokuwa haki. Lakini kwa sababu wenyewe ndio wamepitisha hapa katika mkutano huu mkubwa wa wazee, na mimi nimepokea baraka, linawezekana kufanyika.
Tumeona pia mmeunda uongozi wa wazee.
Ndiyo.
Unadhani unaweza ukasaidia kwa kiasi gani kumaliza kero ambazo zinawakabili katika mtaa huu?
Katika mtaa Mwanama kulikoko hakuna sauti ya wazee kuongelea wazee. Walilalamika wakati wa kampeni yangu wazee wametengwa. Nikawaambia mkutano wa kwanza nitaitisha wazee. Nikiitisha wazee tutachagua wenye viti wa wazee, wakilishi kuzungumza matatizo yenu. Hapo ndipo suluhisho litapatikana.